Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter nako tunapatikana huko kama jina la Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, nikukaribisha asubuhi ya leo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 tuyaangazie magazeti ya kimichezo. Nini ambacho kimeandikwa humo kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo? Kubwa zaidi tutaona pia kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho. Tunafahamu mnyama Simba leo ana kibarua kizito mbele ya Vipers United ya kule nchini Uganda katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili jioni. Huko ni kwa upande wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia yule ambaye alimfunga Simba goli 3 atakuwa dimbani pia majira saa 4 usiku, Raja Casablanca dhidi ya Horoya AC. Simba akiwa anamwombea Horoya afungwe na Raja Casablanca ili hesabu za Lunyasi ziende vizuri, hesabu za mnyama Simba zikae barabara kabisa, ikiwa tu yeye atamfunga Vipers jioni ya leo. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika tunafahamu hapo kesho Young Africans watakuwa na kibarua kizito, kibarua kingine tena mbele ya Ler Bamako kutoka kule nchini Mali. Kumbuka mchezo wa kwanza uliisha kwa suluhu ya goli 1-1 kule nchini Mali. Nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya ya kimichezo? Nyuma ya kamera yupo Jafet wa Mipango. Mkononi niko na gazeti la Mwana Sports ambalo limesheheni taarifa mbalimbali za kimichezo na linaandika taarifa nyingi za kimichezo. Tukaangazie kwa upande huu wa mbele, lakini pia kwa nyuma pia tutakupitisha huko kuangalia nini ambacho kimeandikwa. Nikianza na taarifa hapa kwa upande wa gazeti hili la Mwana Sports inaandika kwamba mtapigwa kama ngoma, mtapigwa kama ngoma. Ligi ya mabingwa Simba Sports dhidi ya Vipers leo Jumanne saa 1 usiku ni pale pale kwa Mkapa. Lakini kwa kundi C ambalo yupo Simba Sports Club anaongoza Raja Casablanca akiwa na alama 9 michezo mitatu, anafuatia Horoya akiwa na alama 4 michezo mitatu, Mnyama Simba akiwa na alama 3, lakini pia Vipers akiwa na alama 1 mpaka sasa. Simba alicheza na Horoya AC akapoteza kule Horoya. Gine akacheza na Raja Casablanca akapoteza pia, lakini akashinda dhidi ya Vipers. Kwa hiyo amecheza michezo mitatu akipoteza miwili akishinda mchezo mmoja dhidi ya Vipers. Vipers yeye anaburuza mkia katika kundi C akiwa na alama 1 michezo mitatu. Hapa wanakuambia kwamba watapigwa kama ngoma. Robertinho Mgunda wajilipua, Robertinho Mgunda wajilipua. UEFA leo Jumanne ni Chelsea dhidi ya Dortmund saa 5 usiku, lakini Fei Toto ajipeleka Young Africans. Fei Toto ajipeleka Young Africans. Okra mechi 7 tu, mwanasheria wake afunguka ishu yote, mwanasheria wake afunguka ishu yote. Jana tulimshuhudia Faisal Salum akiambatana na Yasmin kuelekea TFF na Faisal akipeleka barua ya maombi ya kutaka kuvunja mkataba wake na Young Africans mara tu baada ya TFF kuamuru kwamba yeye bado ni mchezaji wa Young Africans kutokana na kesi ambayo Young Africans walipeleka kule TFF. Lakini ijayo kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika hapo kesho ni Young Africans akimkaribisha Real de Bamako kutoka kule nchini Mali. Lakini hapa hapa kwenye gazeti la Mwana Sport kuna taarifa nyingine pia ya kimichezo inasema kuwa CAF waielewa mipasi ya Sure Boy. CAF waielewa mipasi ya Sure Boy. Lakini dakika za mwisho za Mobi, dakika za mwisho za Mobi ni mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya Tanzania Prisons, lakini pia amefariki au ameaga dunia akiwa na klabu ya Mtibwa Sugar. Huyu ni Idi Mobi, beki wa Mtibwa Sugar, na leo panapo majaliwa inshallah Mwenyezi Mungu atampokea, kwa maana kwamba leo ndio ile siku ambayo mwili wake utapumzishwa kule kwao Shinyanga mara tu baada ya kuaga dunia akiwa Dodoma. Lakini tutaendelea kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa katika magazeti tofauti tofauti. Tuliangazia gazeti la Sport Extra ambalo linaandika pia taarifa mbalimbali za kimichezo. Nasema kwamba Fei Toto hajamaliza, Fei Toto hajamaliza, atinga TFF kuvunja mkataba Yanga.
Atinga TFF kuvunja mkataba Yanga. Lakini hapa tunaishuhudia picha ya Faisal Salum akiwa pamoja na Yasmin. Huyu bila shaka watu wengi mtakuwa mnamfahamu kama ambavyo tulikuwa tukifuatilia kesi ya Simon Msuva. Mwanadada huyu pia alihusika kwenye kumsaidia Msuva kupata haki yake dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini hapa tunaikuta picha ya kocha Robertinho. Simba Sports Club yaimaliza Vipers mapema. Simba Sports Club yaimaliza Vipers mapema. Yaanika mbinu za wapinzani wao waapa kucheza robo fainali. Chama Firi wabebeshwa mabomu. Chama Firi wabebeshwa mabomu. Lakini tunaishuhudia hapa picha ya kocha Nasreddine Nabi, mbinu tatu kuwamaliza Bamako, mbinu tatu kuwamaliza Bamako Dar es Salaam. Lakini hapa bado pia tunazishuhudia taarifa mbalimbali za kimichezo. Ten Hag, hii ni aibu. Ten Hag, hii ni aibu. Hii ni mara baada tu ya kocha Erik ten Hag wa Manchester United kupokea kipigo kizito weekend hii cha goli 7-0 dhidi ya Liverpool ambapo walifungwa goli 7. Top 4 ligi kuu bara, top 4 ligi kuu bara. Hapa tunamshuhudia Young Africans, tunamshuhudia Simba, Young Africans akiwa na pointi 62, Simba akiwa na pointi 54, Azam FC alama 47, lakini pia Singida Big Stars naye akiwa na alama 47 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tukimalizia malizia tu na gazeti la Mwananchi ambalo kubwa zaidi linaandika taarifa mbalimbali za Young Africans. Hapa tunashuhudia picha mbalimbali za Young Africans, lakini kubwa ni Nabi achomoa mchongo wa TP Mazembe. Nabi achomoa mchongo wa TP Mazembe. Hii ni mara baada ya kusambaa kwa tetesi na taarifa kuwa TP Mazembe wanahitaji huduma ya kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi. Taarifa nyingine hapa inasema Yanga yaanza vurugu za usajili. Yanga yaanza vurugu za usajili. Mbappe wa Mali anukia Jangwani. Mbappe wa Mali anukia Jangwani. Ni yule kiberenge wa Real Bamako, ni yule kiberenge wa Real Bamako. Lakini Nabi amtaja winga wa TP Mazembe. Nabi amtaja winga wa TP Mazembe. Huyu ni Philip Kizumbi ambaye alifanya shughuli nzuri sana kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Faisal aipigia magoti Yanga, aibembeleza upya hadi TFF. Faisal aipigia magoti Yanga, aibembeleza upya hadi TFF. Lakini taarifa nyingine hapa inasema kwamba Nabi awamaliza Bamako mapema. Nabi awamaliza Bamako mapema. Ategua mtego mchana kweupe, ategua mtego mchana kweupe. Nakwambia tu sisi hatuna la ziada, tulikuwa maeneo ya Buguruni Sheli kuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zilijiri katika magazeti tofauti tofauti ya michezo. Nimekuletea taarifa kutoka katika gazeti la Mwana Sport, Sports Extra pamoja na gazeti la Wananchi ambalo linaandika taarifa nyingi za upande wa michezo, lakini kuhusiana na Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jefferson Mipango, lakini pia endelea kuitazama Ayoma Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Baadaye tutakuletea taarifa nyingine zaidi kuhusiana na mchezo wa leo, ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba akimkaribisha Vipers pale pale Benjamin Mkapa. Asante.